Askari wako na bunduki kumani shule na mbwa na tumeleta watoto wetu kwa hiyo shule.
Shule zafunguliwa muhula wa kwanza huku baadhi ya walimu wakuu wakikiuka maagizo ya Waziri Matiang'i kuhusiana na kuongeza ada kiholela. Rais Uhuru Kenyatta afanya mkutano na madaktari Ikuluni Mombasa. Je, ipo suluhu? Tunakuletea taarifa ya mfugaji wa mbwa huko Othaya ambaye biashara hiyo imemkidhi na familia yake miaka kwa miaka.
Sasa hizi ng'ombe zetu zitapitia wapi zikienda kunywa maji?
Na huko Bungoma, wenyeji wa kijiji cha Ndengelwa wapinga ujenzi wa barabara. Kisa na maana. Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo siku hii ya Jumatano, ambapo hii leo huko Mombasa Rais Uhuru Kenyatta aliitisha mkutano wa kutafuta suluhu kwa mgomo wa madaktari ambao umedumu kwa mwezi mmoja sasa. Tunaarifiwa kuwa mkutano huo bado unaendelea. Tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Francis Ontomwa kutoka Mombasa ili aweze kutueleza kama mwafaka umepatikana au la. Lakini pia kumbuka, katika sehemu yetu ya pili ya Kurunzi ya leo kwenye KTN News tutakuwa tunajadili masuala ya polisi na jinsi ambavyo wanapaswa kukukamata. Je, ushawahi kukamatwa na polisi? Tueleze tu vile mambo yalivyokuwa. Nambari yetu ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @mkapombe ama @KTN Leo. Naitwa Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Kwengineko, washukiwa wanne wa wizi wameteketezwa hadi kufa na wenyeji katika mtaa wa London mjini Narok. Bidhaa za elektroniki zinazokadiriwa kugharimu shilingi 100,000 pamoja na pikipiki zilipatikana kutoka kwa washukiwa. Wanne hao wanashukiwa kuwa katika genge la watu ambao wamekuwa wakivunja nyumba za watu, kuwahangaisha na kuwaibia. OCPD wa eneo hilo Paul Kiogora amethibitisha kisa hicho na kusema wanne hao ni kati ya genge ambalo limekuwa likiwahangaisha watu katika maeneo ya Narok na Bomet. Polisi wangali wanaotafuta washukiwa wengine. Wito umetolewa kwa wenyeji kusaidia katika kutambua miili ya washukiwa walioteketezwa ambao watatu kati yao hawakuwa na vitambulisho.
Hii ni wale wanauliwa area hii ni wakora ambao wameterrorize watu sana. Hivyo ndio tulisikia ikiendelea. Na tulikuwa tunakemea sababu hatutaki mambo ya ukora sababu inazidi. Na ndio tulikuwa tunataka hata iishe, lakini isipokuwa wameuliwa sababu ya hiyo mambo yao ya uovu.
Majirani wakawa wanapigana simu, ndio wakaenda kwa store pale hao wanaekanga vitu, na mmoja wao alikuwa na kisu. Ndio sasa wakasemekana, walikuwa wanasema wasamehewe, ndio watu wakasema hakuna haja msamehe na mmeua wengine pia na kisu. Ndio wakaanza kupigwa. Sasa mmoja wao akaanza kusemesana pale wengine wako, wakatolewa kwa nyumba wakagonga.
Kwingineko, juzi Carol Nderi alikuletea taarifa ya Nyeri kuhusiana na Whiteman. Leo anatuletea taarifa ya Doggyman. Ni taarifa ya bwana mmoja anayefuga mbwa huko Othaya, mbwa wanaouzwa kwa bei sawia na gari. Hebu tupate taarifa hiyo.
Ni mbwa wanaonekana tayari wamenolea hasidi makali. Hili ni boma la mfugaji mbwa shupavu John Kagombe. Kagombe ni jamaa aliye na umri wa miaka 49 na ambaye amekuwa akifuga mbwa wakali kwa zaidi ya miaka 25 hapa Othaya. Nyumbani kwake Kagombe mbwa wanatawala kote. Inabidi yeye kwanza kuwafungia kabla ya sisi kuthubutu kuingia ndani. Hawa mbwa ndio humlisha na kumvisha Kagombe, mkewe na wana wao watatu. Ni kazi ngumu, lakini anasema faida ya ufugaji wa mbwa wa aina hii ni faida nzuri sana. Huyu hapa kwa mfano amepewa jina Losh. Losh ana umri wa miaka 2.5. Amini usiamini, bei ya kumuuza Losh si mzaha, yaani shilingi 300,000. Asili yake ni nchi ya Afrika Kusini na ni wa aina ya African Mastiff Boerboel. Na alianzaje kazi hii isiyofanywa na wengi?
When I was in Mombasa, I used to see the white men with dogs, so I got interested.
Naye huyu hapa ni wa aina ya German Shepherd, amepewa jina Nina.
Ni mbwa jike. Aina yake huuzwa kwa bei ya shilingi kati ya 80,000 hadi shilingi 100,000.
For example, the young ones you see here, they go for about 50,000 Kenya shillings. The German Shepherd I sell at 30,000, and it is expensive.
Those are puppies.
Those are puppies.
Katika miaka hiyo 25 ambayo amejitosa kwenye kazi hii, amewahi kuumwa na kujeruhiwa na mbwa wake.
They normally happen from time to time, but you have to be very careful when dealing with them.
Watoto wa Kagombe tayari wameshakuwa na uzoefu wa mbwa tangu utotoni. Hata hivyo, kwa sasa ana uzoefu mkubwa na hata huajiriwa na watu wengine kutoa mafunzo kwa mbwa. Kwa mfano, juzi tu alikuwa nchini Sudan Kusini.
Walikuwa wamenipatia kazi kubwa sana, lakini vita ikaanza, so mimi nikarudi upande hii.
Huyu ambaye amesimama jina lake Viga, iwapo ni kumuuza basi atanunuliwa kwa takriban shilingi 150,000 au shilingi 200,000. Na inaonekana basi kwa wafugaji mbwa kama Kagombe na wenzake, hii ni biashara nzuri yenye faida itakayokupa tabasamu.
Kijana wangu amemaliza university, huyu mwingine naye anaenda form 1, na yote inatokana na umbwa.
Carol Nderi, KTN, Othaya, Nyeri.
Carol Nderi, mbwa amefungiwa lakini anakaa mbali sana. Kwingineko, mara nyingi utawasikia Wakenya katika sehemu mbalimbali nchini wakililia serikali kuwa wanataka kujengewa barabara. Mambo ni tofauti katika kijiji kimoja huko Bungoma ambapo wenyeji wanapinga ujenzi wa barabara wakisema sehemu hiyo ni njia inayotumiwa na ng'ombe wao na wala si magari.
Mzozo huo unatokota katika kijiji cha Ndengelwa, kaunti ya Bungoma. Wanakijiji wakaonyesha kutoridhishwa kwao pale tingatinga za serikali ya kaunti zilipoanza ukarabati wa barabara hiyo.
Sisi hatukuwa na shida yoyote, lakini contractor alipokuja hatukuhusishwa. Ameanza tu kung'oa vyakula ya watu, kutengeneza barabara, na pia ameweka barabara mahali ambapo haitakikani.
Wazee wa kijiji hicho wanadai kuwa barabara hiyo ni ya matumizi ya ng'ombe zao tangu jadi, na kwa hivyo ujenzi wowote wa barabara huenda ukazua ajali kwa mifugo wao.
Sasa kama hii imekuwa barabara na sheria ya barabara, ng'ombe kikongwa lazima utaajibika kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe. Sasa hizi ng'ombe zetu zitapitia wapi zikienda kunywa maji?
Madereva wa tingatinga hizo walijipata katikati ya mzozo huo hii leo wakati wenyeji walipoonekana kuchukua msimamo mkali na hata kutishia kuzua rabsha.
Babangu ndiye ameathirika zaidi, kwa maana ndizi hiyo jinsi wamelima barabara wameharibu ndizi, na kulingana na vile wamelima barabara imeingia sana katika shamba yetu.
Sasa unawacha barabara unaingilia kama ndizi ya Moses Busuru. Yeye aliingia ndani kabisa kuwacha barabara kama 5 meters.
Hata hivyo, waziri anayeshughulikia barabara katika kaunti ya Bungoma, Steven Nendela, amewarai wakazi hao kutotatiza mradi huo, huku akielezea umuhimu wake kwa jamii.
Ile barabara ambaye inatengenezwa kule ni barabara ambayo itawafaidi sana, na ningependa kuwaomba wakubali mpango ambao tuko nao wa kutengeneza barabara kule.
Jinsi inavyojulikana ulimwenguni kote ni kwamba ujenzi wa muundo msingi kama barabara ni swala ambalo wakazi wengi hufurahia kwa sababu huleta maendeleo vijijini na hata katika sehemu za miji. Lakini kwa wakazi wa eneo hili la Ndengelwa, barabara hii ni swala ambalo kamwe hawaitaki katikati mwao, kwa vile wanasema kwamba inaathiri usalama wa mifugo wao. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kaunti ya Bungoma.
Tuelekee huko Mombasa sasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta yuko mkutanoni katika kutafuta suluhu ya mgomo wa madaktari ambao umedumu kwa mwezi mmoja sasa. Hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu Francis Ontomwa kutoka huko. Ontomwa, tueleze mkutano umekamilika, bado unaendelea?
Mashirima, wa Kenya wanazidi kungoja, na vile vile hapa katika vyumba vya habari bado tunazidi kungoja habari ambazo zitatoka kutoka ikulu ya Mombasa ambako mkutano huo wa Rais Uhuru Kenyatta unaendelea na miungano ama muungano wa madaktari. Kufikia sasa, tangu mkutano ulipoanza mwendo wa saa 6 hivi, kufikia sasa bado hakuna ripoti yote ambayo imetoka mahali pale, na hapo awali mkutano huu ulikuwa uanze saa 4 lakini ukapata kuchelewa. Ulipoanza mwendo wa saa 6 tunaelezwa kuwa kumekuweko na Wakati fulani, lakini kurudi tena wameendelea na mazungumzo, na kidogo kumekuweko na matumaini ama kulikuweko na matumaini hapo mbeleni kuwa kuhusishwa moja kwa moja kwa Rais Uhuru Kenyatta katika mazungumzo haya, basi huenda kukaweza kuleta matumaini kwa Wakenya. Lakini vile vile kwa upande mwingine, ukizingatia muda ambao mazungumzo haya yamechukua kufikia sasa, inaonyesha pia vile vile inaanza kuzua wasiwasi kuwa labda hawajaelewana kufikia sasa. Tumejaribu kuwatafuta wakuu wa muungano wa KMPDU, lakini simu zao hawachukui kwa njia moja au ile, lakini tunazidi kungoja kuweza kujua ni lipi ama ni mwelekeo upi mgogoro huu utakaochukua.
Kina nani wengine ambao wako kwenye mkutano huo mbali na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wa KMPDU?
Mbali na uongozi wa KMPDU na Rais Uhuru Kenyatta, vile vile tunaelewa kuwa kuna mawaziri ambao wako katika mkutano huo. Cleopa Mailu yuko katika mkutano huo, na vile vile kuna habari zilikuwa zikisema kuwa Sarah Serem ambaye anahusiana na masuala ya SRC vile vile yuko katika mkutano huo, lakini kufikia sasa bado hatujui kama baraza la mawaziri ambalo vile vile limekuwa likijihusisha moja kwa moja na mgogoro huu wa sasa, kama wako katika mkutano huu ama viongozi ama wale ambao wanawakilisha wako katika mkutano huu. Kwa hivyo kufikia sasa pakubwa linaloangaziwa ni ikiwa baraza hili la mawaziri la magavana litaweza kuhusishwa, kwa sababu vile vile inazingatiwa kuwa swala la afya ama huduma ya afya ni swala ambalo limegatuliwa na moja kwa moja magavana watakuwa wakihusika moja kwa moja katika yale ambayo yataafikiwa siku hii ya leo. Mashirima.
Asante sana Francis Ontomwa hapo kutoka Mombasa akiwa anatuelezea kuhusiana na mkutano ambao tunaarifiwa bado unaendelea katika ikulu ya rais huko Mombasa, mkutano ambao unawahusisha viongozi wa chama cha madaktari humu nchini katika kile kinatarajiwa kuleta mwafaka na kusitisha mgomo wa madaktari. Tutaendelea kutegea taarifa hiyo na tutakuletea taarifa kamili wakati ambapo mkutano huo utakapokamilika. Kwingineko, shule zilipokuwa zikifunguliwa kote nchini, Wizara ya Elimu imelazimika kusitisha usajili wa darasa la kwanza katika shule zote za umma katika eneo la Kisumu ya Kati kufuatia ada ya usajili ambayo haijaratibiwa inayotozwa wazazi. Wazazi wengine walipolalamikia bei ya juu ya karo ya shule, wengine walikuwa wakisherehekea ufadhili wa watoto waliopata alama 300 na zaidi katika matokeo ya mtihani wa KCPE. Huyu hapa Cecilia Wakesho na habari kamili.
Muhula wa kwanza, shule zimefunguliwa mwaka 2017 nchini Kenya. Katika shule ya Arya, kaunti ya Kisumu, mambo yalikuwa tofauti.
Hatukurudishiwa hata shilingi, si hiyo ikaisha tu hivyo.
Wazazi wakilalamikia kutozwa ada wasizoelewa chimbuko lao. Ada ya malipo ya hadi shilingi 17,000 waliotoa kama malipo ya usajili wakisema yameloa maji, kwani huenda watoto wao wakakosa nafasi katika shule hiyo.
For any monies that were paid, they should be refunded.
Lakini punde si punde maafisa kutoka Wizara ya Elimu wakagutukia kikao hicho. Mwalimu mkuu akijipata mahali pabaya alipoamrishwa kumrejeshea kila mzazi ada aliyokuwa amelipa, kwani shule za umma hazifai kutozwa ada hiyo. Hali sawia na hiyo iliyoshuhudiwa katika shule ya msingi ya Victoria sasa imesababisha kusitishwa kwa usajili wa wanafunzi wote wanaojiunga na darasa la kwanza katika eneo la Kisumu ya Kati.
We need our feeding program back.
Purukushani nyingine ikashuhudiwa katika shule ya msingi ya Moi mjini Thika. Ghadhabu za wazazi wanaodai sio tu kutozwa kiasi cha juu cha karo ya shule, bali pia mageuzi kama vile uhamisho wa mpishi ambaye amekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 17 pasi na kushauriwa.
Is the board of management that manages the school. That's why they took over the kitchen program. They have reasons why they took over the kitchen program.
Kulingana na wazazi hawa, wale wanaowasajili watoto wao kwa mara ya kwanza walihitajika kulipa shilingi 45,000, kiasi ambacho hakijaratibiwa na serikali. Katika shule ya msingi ya New Light Junior, suala tofauti liliwakwaza wazazi. Jedida Njambi aliyefahamu fika mwanaye alikuwa anajiunga na darasa la kwanza katika shule ya New Light Junior iliyoko Komarock alikofuzu mwezi uliopita na masomo ya chekechea, akapata sio hivyo. Mwanaye alikuwa mmoja wale waliodaiwa kutokuwa waerevu darasani na hivyo alifaa kusomea tawi la New Light Junior lililoko katika mtaa wa Kayole.
Hata hivyo, ilikuwa ni bashasha mpwito mpwito kwa wazazi na wanafunzi waliopata alama 300 na zaidi katika kaunti ya Migori. Gavana Okoth Obado amefadhili masomo ya sekondari ya zaidi ya wanafunzi 200, mradi unaomgharimu shilingi milioni 20. Kwingineko, wanafunzi wapatao 60 wa shule ya sekondari ya Chulaimbo huko Kisumu walipigwa na butwaa walipofika shuleni mapema leo na kupata masanduku na magodoro yao waliohifadhi ndani ya darasa moja yameteketea. Cecily Wakesho, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Oldonyok, Kajiado ya Kati wanahofia maisha yao baada ya ndovu kutoka taifa jirani la Tanzania kuvamia maeneo yao. Ndovu hao wanadaiwa kuhama kutoka mbuga ya wanyama ya Serengeti kutokana na hali ya ukame. Wanyama hao sasa wanadaiwa kuwa tishio kwa wakazi hao na wanafunzi wa shule.
Hasa wakati huu watoto wanapofungua shule, tuna hofu sana watoto wetu hawawezi rudi jioni, hawawezi enda mapema, wanakosa vitu vingi shuleni kwa sababu ya wanyama. Tunaomba KWS waweze kuchukua jukumu hili, wahamishe wanyama hawa, waweze kuwapeleka eneo ambalo linafaa kufuatiwa wanyama hawa.
Kuna mtu mmoja ambaye aliuliwa na ndovu na hatujaona mkono wa serikali wakitusaidia hapo kupitia KWS. Kwa hivyo hata sisi ni Wakenya, tunahitaji hiyo haki. Tuko na haki ya kupewa haki yetu kama Wakenya.
KWS tungeomba kama ingewezekana, at least tupewe kambi ambayo inaweza kuja kukalia hapa na Samburumburu, tuweke hapo ama Karero, kwa sababu ya hiyo hofu ya mandovu, kwa sababu na ukijaribu kuangalia, sijui kama ni kwa sababu ya hii msitu ya Oldonyiro, tumekuwa na shida sana ya machita, ya lions, hasa sana sana kwa sababu hata imekuwa mara mingi sana watu wetu kama enzi kama hizi sasa hatujakuwa na ndovu, hatujui. Kwa hivyo watoto wetu saa hii wataogopa kwa sababu wakijaribu kwenda shule mandovu watatokezea.
Tukisalia na hayo lakini katika kaunti nyingine, mwanamke wa umri wa miaka 70 ameuawa na ndovu katika kijiji cha Sagala huko Voi, kaunti ya Taita Taveta. Ndovu hao sasa wanaripotiwa kupiga kambi eneo hilo wakiharibu mimea, mabomba ya maji na kuua kila kiumbe wanachokutana nacho. Wakazi hao wanalaumu shirika la wanyamapori nchini KWS kwa kutoangazia kilio chao. Mtazamaji, katika sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa tunazungumzia masuala ya sheria tukiwa naye wakili George Kithi, na tumekuuliza ushawahi kukamatwa na polisi? Tueleze ilikuwaje. Kuna mmoja hapa anasema polisi walinijia kwa njia ya ukali, wakanishika suruali juu juu na kunipiga bila kunieleza makosa yangu, wakiniongoza hadi kituoni kwa fujo. Mwingine anasema kuna siku nilikamatwa na kutiwa kwenye gari, lakini nilitoroka mbio. Sasa polisi anapaswa kukukamata kwa njia gani? Ndio mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia katika sehemu ya pili ya taarifa hizi. Kwanza tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mwata. Mwata ni aina ya mdudu mrefu kama minyoo apatikanaye matopeni, sana sana hutumika kutegea samaki. Mfano katika sentensi, alikuwa na mwata lakini hakufaulu kushika samaki hata mmoja. Sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wakili mmoja mjini Eldoret sasa amedai kwamba kulikuwa na njama ya kumuua mke wa kwanza aliyekuwa mbunge mteule wa chama cha KANU marehemu Mark Too. Wakili huyo Simon Lelan amesema yuko radhi kuelezea idara husika endapo atahitajika kufanya hivyo.
Familia ya Makto hata hivyo imejitenga na madai hayo.
Iko watu wanaeneza uvumi ya kwamba ati ndugu yetu alikula sumu. Tafadhalini jameni, mungoje kutoka kwetu. Haraka ya nini? Tuko na wanakamati hapa, tuko na wakubwa wa serikali, so mtungoje mpaka mtupatie nafasi tujipange, tujue ni nini. Mimi ni ndugu yake na mimi nasema tafadhalini, kina Lilan, mnajisema ya kwamba hata sisi ni ndugu yenu, lakini we don't know you. Tafadhali utuwaje, na wengine wanatarajia kufanya hivyo, mtuwaje. Na hatutaki maneno mingi, wacha tushike ndugu yetu na roho moja, na watu wetu wa Kenya wale wanapenda yeye, tuwaje, wale wataki yeye, wawaje na sisi.
Kwa familia ya mtu wenye wamepoteza mtu wao ama wamepoteza baba wao, haifai hata kidogo mtu yeyote ama mtu unajiita sijui unajiita wakili ya boma hii ama unajiita sijui relative ya boma hii kuenda kuongea matamshi mbaya ama kuongea mambo yenye hauna ukweli. Mimi nataka nikane na nimweleze huyo wakili Lilan. Nafikiri huyu Lilan apimwe akili kwanza yeye mwenyewe, kwa sababu mimi sidhani kama ako timamu.
I told you I am Maktar's lawyer and he is a relative. I am Maktar's lawyer and I am speaking as a Nandi leader. I told you why I am speaking, because many of our people have been eliminated in that manner.
Karibu tuingie uwanjani. Timu ya mpira wa magongo ya Kenya Police inataka kuwa timu ya kwanza tangu mwaka 1998 kushinda kombe la vilabu vya Afrika. Timu hii inavizia taji la mwaka huu litakaloandaliwa katika uga wa City Park kutoka siku ya Jumamosi. Timu hiyo imedokeza kwamba upinzani mkali utatoka kwa timu za kaskazini mwa Afrika. Robinson Okenye na taarifa kamili.
Baada ya kukosa makala ya mwaka jana ya mashindano ya mpira wa magongo ya vilabu vya Afrika yaliyoandaliwa nchini Zimbabwe, mabingwa wa ligi ya humu nchini ya mwaka 2014 Kenya Police wanahisi kwamba mwaka huu wamejiandaa vilivyo kutoa upinzani katika kinyang'anyiro hicho. Timu hiyo inahisi kwamba kucheza nyumbani kutawapa motisha tosha katika mashindano hayo yanayoandaliwa katika mji wa Nairobi.
We are going for the trophy, for the number one trophy, because the tournament's it's on home turf. So I think we'll do our level best to claim the trophy back to Kenya.
As you know, we missed out on the next qualifier, so this is our ultimate. We have to work hard, beat all the odds, win the tournament so that we are back in the championship, African Club Championship content.
Polisi wanadokeza kwamba licha ya kumaliza katika nafasi ya tatu katika msimu wa mwaka wa 2016 katika ligi ya humu nchini, wachezaji walio na uzoefu wataisaidia timu hiyo kutimiza lengo lake katika mashindano hayo.
We have a couple of national team players in the team, so this is the team to win the tournament. Despite the fact that we are going there as underdogs, we've not been performing well in the league, but this is the team to take the tournament.
Isipokuwa tunataka kuchukua game, kila game vile inakuja. Hatutasema ati game gani rahisi ama nyingine ni afadhali. Tunajua game zote ni ngumu na pia sisi tuko sawa pia.
Huku mabingwa watetezi wakitarajiwa kulitetea taji lao, polisi wanaashiria timu kutoka kaskazini mwa Afrika kama tishio kuu mwaka huu.
It's not the first time that we have played against them, so we know how they play. The coaches have trained us on how they play, on the mistake that we did in the past. And I think we are going to win the games. Yeah.
Both timu za Egypt ziko sawa. Ndio zinatuletanga ni upinzani.
Timu ya Ulinzi ni timu pekee kutoka Kenya kuwahi shinda taji hilo mwaka 1998. Robinson Okenye, KTN Michezo.
@Melkizedek Olungur katika mtandao wa Twitter anazungumzia taarifa ya Carol Nderi, anauliza yani mbwa anauzwa na bei ya Probox. Je, umeshawahi kukamatwa na polisi? Ndio mjadala ambao tutakuwa tunaendelea nao hivi punde kwenye KTN News tukiwa naye wakili George Kithi. Endelea kuwa nasi.